Hii ni habari njema kwa tasnia ya muziki nchini Tanzania pamoja na Afrika Mashariki, na inamhusu star wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Tunafahamu mkali huyu alishirikishwa kwenye album ya kwake Alicia Keys, moja kati ya wanamuziki maarufu duniani ambao kiukweli wana historia kubwa sana. Nikitaja tu jina lake hapa najua unafahamu ukubwa wake, namna ambavyo ameweza kuteka ulimwengu wa muziki duniani kwa kipindi kirefu sana. Alicia Keys alimpa shavu Diamond katika album yake ambayo inaitwa Alicia, ambayo ilitoka mwaka 2020. So ni moja kati ya album kiukweli ambazo zilipata mapokezi makubwa sana, na hasa kwa upande wa Afrika Mashariki baada ya kusikia mkali kutoka hapa nyumbani Tanzania Diamond pia yumo ndani yake. Kwa hiyo ilifanya watu wakafurahia sana na kuona kiukweli Bongo Flava imepiga hatua kubwa sana. Diamond kupata shavu kubwa la kushirikishwa na Alicia Keys sio kitu kidogo. Tunafahamu Alicia ni mke wa producer maarufu sana duniani anaitwa Swizz Beatz. So moja kati ya vitu ambavyo tumefurahia kuona ni pamoja na album yake kuingia kwenye tuzo za Grammy. Sasa tunasema kwa nini Diamond pia yumo humo ndani, ingawa si dhahiri moja kwa moja, lakini pia kuwepo kwake tu kwenye album hiyo manake ni sehemu ya moja kati ya watu ambao wamehusika. Kwa maana tuzo mara nyingi kama mtu ulishirikishwa na wewe pia ile tuzo ni ya kwako, kwa sababu uliweka mawazo yako, kwa sababu na wewe pia ulitoa kama ni sauti yako, ulitoa nguvu zako, ulitoa muda wako, pia umechangia hiyo tuzo kupatikana. Kwa hiyo inawezekana ile sauti tu ambayo uliweka mule ndani ama kile kionjo tu ambacho ulikiweka mule ndani ndio kimesababisha album kupendwa. Kwa hiyo lazima pia tukuhesabie na wewe kama mhusika ama kama ni tuzo yako pia, kwa sababu ulishirikishwa pia na uliweka nguvu yako mule ndani. Na ndio maana ukitazama tuzo za wenzetu unakuta paka producer, paka aliye kama kuna mtu aliandika wimbo, wote wanatajwa kwenye hiyo tuzo husika. Sasa kwenye hii album ya Alicia tunafahamu Diamond alishirikishwa wimbo ambao unaitwa Wasted Energy, moja kati ya ngoma ambazo kiukweli zilifanya vizuri zaidi kwenye album hiyo. Pengine labda kwa sababu ni ngoma ambayo inamshirikisha msanii huyu kutoka Afrika Mashariki, kwa hiyo wadau wa Bongo wakasema wacha tumsupport msanii wetu Diamond kashirikisha kwenye album kubwa, lakini kiukweli ndio wimbo ambao ulifanya vizuri sana mpaka Alicia Keys akaamua kutolea remix. Umeona fikiria, akasema hapana bwana, na Diamond akaja akaua vile vile. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na kiukweli kinastahili pongezi kubwa sana. Energy ya Diamond inawezekana pia ikawa imechangia pia album hiyo kuingia kwenye Grammy kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, na ndio maana pia hata star huyu wa Tanzania tunamtaja kama sehemu ya watu ambao ni lazima tuwatambue kwamba wameingia kwenye Grammy kupitia album hiyo ya Alicia Keys, akiwa miongoni mwa watu ambao walishirikishwa. Kwa nini tumweke pembeni wakati Wizkid pia alikuwa kwenye ile ngoma ya kwake Beyonce, Brown Skin Girl ambayo ilifanya vizuri sana, video iliingia mpaka kwenye tuzo za Grammy, na hata matokeo yalipotoka huyu mkali ambaye anafahamika kama Wizkid pia na yeye tulimtaja kama miongoni mwa washindi wa tuzo za nini, za Grammy. Kwa hiyo wacha Diamond pia tumtaje kwa sababu alishiriki pia kwenye album hiyo ambayo imeingia kwenye tuzo za Grammy. Sasa naomba moja kwa moja ni kupeleke mpaka kwenye tovuti maarufu kabisa ya The New York Times na nikupeleke kwenye kipengele hichi ambacho album hii imetajwa. Kwa hiyo tunakwenda hapa ambapo panaitwa Best Immersive Audio Album. Hichi ndicho kipengele ama kinyang'anyiro ambacho album hii imeweza kutajwa, kinaitwa Best Immersive Audio Album. Mwanzo kabisa unakutana na Alicia, ambapo anasema George Massenburg and Eric Stilling Immersive Mix Engineers, Michael Romanowski Immersive Mastering Engineer, Annie Michel Immersive Producer, Alicia Keys. So unaona album hii hapa imetajwa hapa na tumeona hii kabisa kama ambavyo nakuonyesha hapa. Kwa hiyo imetajwa pia kwenye kuwania tuzo hizi na inawania na album nyingine na kama hii inaitwa Click, kuna Fine Line, kuna The Future Bites, kuna Still Glenda. Ni moja kati ya album ambazo zimetajwa hapa katika kinyang'anyiro hichi cha Best Immersive Audio Album. Kwa hiyo Diamond Platnumz yumo humu ndani kwenye hii Alicia, na yeye pia Lazima tumuweke kama miongoni mwa watu ambao wamewania tuzo hii. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na tunastahili kumpongeza Diamond kwa hichi ambacho amekifikia ama hatua hii kubwa, kwa sababu katika kuifuatilia albamu hii, kuichambua, watu ambao watakuwa wanataka kama ni kuipigia kula ama kucheki vigezo ambavyo vimechaguliwa, basi lazima jina la Diamond pia litaonekana kama miongoni mwa watu ambao wameshirikishwa humo ndani, na kiukweli likawa ni shavu pia kwa Bongo Flava, na tukazidi kujitanua pia na sisi kwamba tunatamba duniani, tunafanya kitu kizuri ambacho kinaeleweka na hata ulimwengu unaona. Kwa hiyo mashavu makubwa sana kwa Diamond Platnumz. Mbali na hapo pia kuna jamaa ambaye kupitia ukurasa wa Twitter yeye pia aliweza kuweka tweet ambayo inaonesha kama ameweka appreciation hivi. Hafahamiki sana pengine huku, lakini ni mdau tu ambaye kupitia ukurasa wake wa Twitter naona yeye alikuwa ameshasanuka mapema katika pita pita, akawa ameona jina la Diamond Platnumz huko akaamua kushare. Huyu anaitwa Marlon Fuentes, anasema much love to Diamond Platnumz for taking part in the Grammy nominated album Alicia in the best immersive album Bongo Flava to the world. Kwa hiyo huyu ni mdau tu ambaye alikuwa ameiona hii na ambaye alikuja akaitweet, akaretweet. Huyu si mwingine bali ni Mendes, manager wa Diamond Platnumz, huyu hasa kwenye masuala ya international, ambapo sasa aliweza ku retweet hii post ambayo huyu jamaa alikuwa ameandika kumpongeza Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni habari njema kwa Tanzania, na tunachosema tu tunamtakia kila la heri Diamond Platnumz, aendelee kufunguliwa milango zaidi na zaidi. Tunatamani kuona anafikia hatua kubwa mno kutoka hapo ambapo alipo. Kwa hiyo kama ambavyo tumetazama kwa namna hiyo, ni kitu kizuri sana, na tunachosubiri sasa ni kuona mambo yatakuwaje huko mbeleni. Kwa hiyo hiyo ndo story ambayo tulikuwa nayo hapa mezani kuhusiana na Alicia Keys kutajwa kwenye tuzo za Grammy, ambapo albamu yake iliyotajwa yumo Diamond Platnumz pia humo ndani. Nasi lazima tujitanue vifua tuseme mkali kutoka hapa nyumbani Swahili Nation Diamond Platnumz pia ametajwa humo ndani. Kwa nini tusitambe tukasema yes, Tanzania inasonga mbele kimuziki, inapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunastahili kupongeza, tunastahili pia kusimama kidete kusema yes, tunakwenda mbali zaidi. Mambo safi kabisa. Vipengele vipo vingi sana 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 ambavyo vimekwisha kutajwa humu ndani, lakini pia shavu jingine kutoka Afrika limekwenda kwa Wizkid kupitia ngoma yake ya Essence, moja kati ya ngoma kali kabisa, imefanikiwa pia kutoboa kwenda kwenye Grammy kwa mwaka huu hapa. Bonge moja la mchongo kikubwa, tafadhali subscribe, na sisi jukumu letu ni moja tu, kukupatia story zote ambazo zina trend kila siku kupitia mitandao na maeneo mengine yote duniani. Ukisubscribe tu kazi yako ni kupokea taarifa. Mbali na hapo pia tunapatikana kwenye Facebook, unaweza ukatufollow hapo, bonyeza alama ya kufollow kama unaitazama video hii. Pia ukiachana na hapo Facebook, pita Instagram pia kwa tunakuwekea story saa 24. Tovuti yetu ni www.msasaonline.co. Asante sana. Tunasema Msasa kisasa zaidi. Kisasa.